Awali ya yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa na hisani yako, naomba uniruhusu kwa niaba ya wanamwanga wote, kwa vile leo ninasimama mbele ya bunge lako hili mara ya kwanza toka tumalize shughuli nzito ya kumsindikiza na kumhifadhi muasisi wa wilaya yetu Mzee Cleopa David Msuya, naomba uniruhusu nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo alitusindikiza kuanzia Dar es Salaam kwenye kumwaga mzee wetu mpaka Mwanga na kijijini kabisa nyumbani kule Usangi kwenye kumuhifadhi mzee wetu. Tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson, tunamshukuru sana Jaji Mkuu Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, pamoja na mawaziri na wabunge na wote ambao kwa kweli walitukimbilia na kutupa faraja kubwa katika kipindi kile. Tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Niwahakikishie tu tena Watanzania, Wanamwanga pamoja na Chama cha Mapinduzi kwamba ni kweli tumepata pigo, lakini mzee wetu alituwekea misingi mizuri na hakuwa mchoyo katika kutufundisha jinsi ya kuendeleza mambo. Kwa hiyo mimi bado ninaona mwanga mkubwa mbele ya mwanga, sioni giza lolote, naamini mambo yatakuwa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maslahi ya muda tu niende haraka, nieleze tu kwamba kwa kweli wilaya yetu, jimbo langu la Mwanga ni moja kati ya wanufaika wakubwa wa miradi mbalimbali ya wizara hii pamoja na taasisi zake. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu na timu yako tunawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmehudumia wilaya yetu. Mmetupatia lango la kaskazini la hifadhi ya Mkomazi. Kwa heshima kubwa kabisa alikuja kulifungua Mheshimiwa Waziri Mkuu na sasa limeshaanza kufanya kazi. Naendelea kutoa mwito kwa wanamwanga kulitumia kama fursa ya uchumi, lakini pia kuwaomba wadau wa utalii walitangaze sasa ili liweze kupata wateja wengi. Tunaishukuru pia Wizara ya Maliasili kupitia TANAPA kwamba mlitupatia bweni katika shule ya sekondari ya Kigonigoni, na kuna mradi unaoendelea wa bweni katika shule ya sekondari ya Kwangu, na kuna mradi wa madarasa mawili katika shule shikizi ya Mgigili. Tunawashukuru sana. Maeneo yote haya ambayo mmetupatia miradi hii ni yale maeneo ambayo yana changamoto ya wanyama wakali. Kwa hiyo tunasisitiza wanafunzi kupata mabweni na kuwa na shule shikizi kwa ajili ya watoto wadogo wasiende mbali sana wakaathiriwa na hawa wanyama wakali. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi hii. Wanamwanga ni wahifadhi wazuri sana. Pamoja na changamoto zote za wanyama wakali, lakini wamekuwa wavumilivu, wametoa ushirikiano kwa serikali kuto kuleta madhara wala hasara kubwa kwa wanyama hawa. Wamekuwa wakiishi nao na kufuata masharti. Na kwa hiyo basi, Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako, pamoja na yote mema sana ambayo mmetutendea, bado mimi niwasilishe kwako Mheshimiwa Waziri maombi matatu tu. La kwanza, serikali imetujengea shule nzuri sana inaitwa Toloha Secondary School, ni kata ambayo ilikuwa haijapata shule. Lile eneo ni eneo la wafugaji. Tunaomba Mheshimiwa Waziri kupitia taasisi yako nzuri sana ya TANAPA au nyingine yoyote, mtusaidie tupate bweni pale kwenye ile shule ya Toloha. Lakini pia shule ya Kivisini, serikali imetujengea shule nzuri sana na mabweni ya kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tunaomba nyinyi TANAPA, kwa vile eneo lile ni eneo lenye changamoto ya wanyama, basi mtuongezee bweni kwa ajili ya kidato cha tano na cha sita, tunawaomba sana. Halafu ule mradi wa ile shule ya msingi Mgigili ambayo mlitujengea madarasa mawili pamoja na vyoo, ikiwapendeza basi mtuongeze madarasa matano pale ili tuweze kukamilisha darasa la kwanza mpaka la saba, wale watoto wasome kwenye yale madarasa yenu bora, kwa sababu ukweli kabisa ni kwamba madarasa mliotujengea, mabweni mliotujengea ni ya viwango vya hali ya juu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Mwanga imetunza mazingira vizuri, na kwa namna moja au nyingine hiyo imesababisha matatizo ya wanyama. Eneo la tambarare hii, tambarare tarafa ya Jipendea yote ina tatizo la wanyama wakali ambao wanadhuru maisha na kuzuia uzalishaji. Lakini maeneo ya milimani kuna wanyama wadogo sana, lakini nao wanaleta hasara kubwa sana. Tumbili. Tunaomba muongozo Mheshimiwa Waziri kwamba ni namna gani watu wawatriti wale wanyama, kwa sababu kwa kweli sasa hivi hata kupika chakula inabidi ukae hapo na fimbo ushikilie, kwa sababu watakuja waipue sufuria. Tunaomba muongozo wa serikali wa kitaalam Jinsi ya kudili na hawa wanyama ili watu waweze kuishi. Tunapata hofu sasa kwamba inawezekana hata haya magonjwa ambayo pengine yanabebwa na wanyama kama hawa yasije yakaja kwetu. Jambo la mwisho ni juu ya swala zima la kifuta jasho na kifuta machozi. Katika harakati hizi za wanyama wakali katika tarafa inayosema ya Jipendea, wako watu wengi ambao wengine ndugu zao wamepoteza maisha na wengine waliharibiwa mazao yao na walishahakikiwa tayari. Malipo yamefanyika mpaka mwaka 2023. Baada ya hapo bado hawajalipwa. Tunaomba kipaumbele katika eneo hili ili katika miaka hii iliyofuata baada ya 2023 basi yale madai yaweze kulipwa, wale watu waweze kuendelea vizuri. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi hiki cha mvua changamoto ya tembo kule kwetu imepungua. Hii inatudhihirishia kwamba tatizo kubwa ni maji. Mimi nadhani sasa ni wakati umefika sasa serikali ichukue hatua ya kuhakikisha kwamba kule kwenye hifadhi tunapata mabwawa ya kutosha, hawa tembo wakae kwao na sisi tukae kwetu, tuendelee na maisha yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naunga mkono hoja, sio kwa sababu nimependa, lakini kwa vile wizara imefanya kazi nzuri. Pongezi sana Mheshimiwa Waziri na Naibu, mmemwakilisha vizuri sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta hii ya utalii. Asanteni sana.